Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-kiram, nimesimama hapa mbele yenu kwa hakika ili kuitikia mwito na raghba ya ndugu zetu ambao tuko nao na vipenzi vyetu kadhalika katika majali ya da'wa, na ni munasaba mzuri kadhalika katika siku ya leo tukiwa hapa katika mji huu sote kwa pamoja, kwamba angalau nije niamkuane na ndugu zetu Waislamu walioko hapa na kadhalika, tutoe kalima angalau kwa ufupi katika dakika chache katika masala ya kuchangia sote na kufaidika upande wa da'wa. Wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Kalima ambayo nataka niizungumze kwa dakika chache, na risala yenyewe inazunguka katika aya tukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala anayosema ndani yake, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha au wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa'asbahtum bini'matihi ikhwanan wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa'anqadhakum minha. Hii ndiyo aya ambayo nitazungumza kwa haraka haraka katika munasaba huu ili tufaidike na baadhi ya fawaid na mauidha yaliyomo katika aya hii tukufu ya Allah jalla jalaluhu. Ayuha al-ikhwa al-ahibba fi al-iman, hadhihi al-aya al-karima min surati Ali Imran tad'una jami'an ila at-ta'ammul wa at-tafakkur wal-i'tibar bima tadammanatha hadhihi al-aya min al-fawaid wad-durus wal-ibar. Allah azza wa jalla katika nukta ya kwanza ya aya hii badaa biamrin ilahiyyin. Aya hii ameifungua Allah subhanahu wa ta'ala kwa amri ambayo ni amri yake yeye mwenyewe jalla jalaluhu. Wal amru muwajjahun ila kulli man amana billahi wa rasulihi wa kulli qari'in likitabillahi azza wa jalla. Amri inaelekea kwa kila muumini, kila Muislamu anayesoma Qur'an. Al-amru bil-i'tisam, amri ya watu Waislamu kushikamana pamoja, Waislamu kuwa pamoja kitu kimoja. Hadha al-i'tisam la budda an yakuna ala mabadi wala budda an yujada ma yu'tasamu bihi. Hii i'tisam lazima kuwepo na kitu ambacho kitakuwa ni chenye kushikamaniwa kwa jambo hilo. Walihadha lamma amara Allah subhanahu ibadahu bil-i'tisam bayyana jalla jalaluhu ma yu'tasamu bihi. Wa'tasimu, nashikamaneni. Lakin na'tasim bimadha? Najtami'u bimadha? Ma alladhi yajma'una? Wama alladhi yaj'aluna natawahhad? Wama alladhi na'tasimu bih? Qala subhanahu bihablillahi, hadha huwa ma yu'tasamu bih. Lile la kushikamana nalo pamoja ni habli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha Ta'birun majazi, hii ni ta'biri ya majazi. Kamba inajulikana, alhablu ma'ruf, lakin laysa almuradu bilhabli fi alaya ma yatabadaru fi dhihni min almaani au min almaana allughawi lilhabli, wa huwa ma yurbatu bihi alashya. Maana au fikra huenda ikaenda katika fahamu kwamba makusudio ya habli ni kamba, na labda kamba hii ni hizi kamba tunazotumia sisi kufungia nazo. Almurad bilhabli huna huwa alislam, alsharia, kitabu Allah azza wa jalla wa sunnatu rasulih sallallahu alayhi wasallam. Kamba ya Allah jalla jalalu iliyokusudiwa katika aya hii ni kitabu chake Qur'an na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Misingi hii miwili Allah azza wa jalla ameichanganya pamoja akaifanya ni msingi mmoja. Limadha? Lianna almasdar wahid walmanba' wahid walmaqsud wahid, kwa sababu maegemeo ya haya mawili Qur'ani na Sunna na machimbuko ya haya mawili ni Qur'ani na Sunna, ni chimbuko moja. Ingawa sisi tunaona kwamba ni vitu viwili, lakini kwa hakika ni kitu kimoja. Qur'ani ilikotoka na Sunna ilipotoka, vyote viwili vimetoka pahala pamoja. Qur'ani tunafahamu kwamba ni wahi wa Allah subhanahu, na Sunna kadhalika ni wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sunna kadhalika ni wahi. Ndio maana Allah azza wa jalla vitu hivi viwili amevichanganya pamoja akaviita bihablillah. Sasa tunaposhikamana na habli ya Allah azza wa jalla, tunatakiwa tushikamane na hii habli sote kwa pamoja, kusiwepo na mtu yoyote amebakia nje. Walihadha dhakara Allahu azza wa jalla aqiba alhabli au aqiba التمسك بحبله سبحانه، ذكر كلمة العموم أو لفظ العموم الدال على دخول جميع أفراده. قال سبحانه جميعا, yote. Kwa hivyo hakuna anayetakiwa kubakia nje, hakuna anayestahiki au anayefaa kubaki kando katika qadhiya ya al-i'tisam bihablillahi tabaraka wa taala. La yanbaghi wala yajuz an yanfarida ahadun an hadha al-jam'i, hafai kubaki mtu mmoja peke yake kando au baadhi ya watu wakawa kando. Al-i'tisam mabda'uhu an yakuna bihablillah, kisha iwe jami'an, watu wote kwa pamoja. La yabqa ahadun munfaridan wala yabqa ahadun sharidan, habaki mtu peke yake amekimbia au mtu amesimama peke yake. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kutoa amri ya al-i'tisam na akabainisha ma alladhi yu'tasamu bih, na akabainisha hal hadha al-i'tisam annahu yajibu an yakuna jami'an. Thumma dhakara al-haqq tabaraka wa ta'ala ba'da al-amri al-ilahi an-nahya al-ilahi. Baada ya amri kuna nahi mubasharatan. Hadha an-nahyu muraduhu wa maqsuduhu ta'kidu al-amri as-sabiq. Maksudio ya hii nahi inayokuja mbele ni kutilia mkazo hii i'tisam iliyotajwa hapa mwanzo. Fadhakara tabaraka wa taala an-nahya biqawli wala tafarraqu. Ilikuwa inatosha Allah subhanahu wa ta'ala kuwaambia watu wa'tasimu, lianna al-i'tisam Yunaqidu at-tafarruq. Inajulikana kilugha, unapomwambia mtu au kuambia watu shikamaneni kwa pamoja, maana yake wakati huo huo mafhumu al-mukhalafa faqad nahaitahum an at-tafarruq, umewakataza wasifarakiane. Katika lugha unapo na kadhalika katika ilmu ya usul, idha amarta ahadan bilqiyam, ukimwambia mtu, ukimwamrisha asimame, faqad nahaitahu anil julus, huo umemkataza asikae. Idha amarta ahadan bidukhul, ukimwamrisha mtu kuingia, faqad nahaitahu anil khuruj, ni kinyume chake. Sasa ilikuwa inatosha, lakini Allah subhanahu wa ta'ala lam yaktafi bil amri bil i'tisam, fadhakara subhanahu wa ta'ala an-nahya 'an at-tafarruq, akataja baada ya i'tisam, akataja makatazo ya kutofarakiana, pamoja na kuwa ilikuwa inatosha amri ya i'tisam. Mal faida min wurudi adh-dhikri au min wurudi an-nahi au min at-tansisi ala an-nahi, kuna faida gani ya kutaja hii nahi ya tafarruq, maa annahu qad jaa dhimnan, pamoja na kwamba imeingia katika dhimni ya i'tisam. Yufham bil mukhalafa. Nassa Allah subhanahu ala dhalik ta'kidan lihadha al-i'tisam, ili alete taakidi kubwa mno ya hii i'tisam. Ni i'tisam ambayo la yaqbalu at-tafarruq wala yajuzu wala yanbaghi an yadkhulahu at-tafarruq bi ayi naw'in au lawnin min al-alwan. Haifai hii i'tisam kuingia tafarruqi ya aina yoyote. Ndio maana akasema wala tafarruqu. Baada ya kuja nahi ya tafarruq, kisha inakuja balagha nyingine kubwa, inakuja maelezo mengine mazito ambayo yanachanganya sasa taakidi ya haya mambo mawili, taakidi ya amri ya i'tisam na taakid ya annahi ani tafarruqi, yakachanganywa haya mawili kwa balagha ya maneno yafuatayo: wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daa. Sasa kumbukeni neema ya Allah subhanahu wa ta'ala juu yenu pindi mlipokuwa enyi Waislamu mlipokuwa maadui. Fa'alafa baina qulubikum, Allah subhanahu wa ta'ala akazileta pamoja mioyo yenu, akaikutanisha mioyo yenu, mkawa kitu kimoja, mkawa mnapendana, mkawa ikhwatan fil iman, mkawa ahibatan fil iman, mkawa jam'an wahidan, mkawa saffan wahidan khalfa an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Lakin qabla dhalik kaifa kana halukum, hali yenu ilikuwaje kabla hapo? Mlikuwa maadui, mlikuwa maadui adawatan qaima ala ususin tafiha, uadui ambao ulikuwa umesimama juu ya misingi isiyokuwa na maana, misingi ya kijahilia. Uadui kwa sababu ya kabila, adawatan qabaliya, udui wa kabila, kabila hili ni adui wa kabila hili na kabila hili alisikizani na kabila hili. Kwa hivyo hadhihi aladawa alqabaliya atahina almuqita uzilat birisalati alislam, ukaondolewa huo uadui kwa risala ya Uislamu, kwa bi'tha ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uadui kwa ajili ya mali, uadui kwa ajili ya wanawake, uadui kwa ajili ya shatta alasbab attafiha allati la maana laha. Uislamu ukafutilia mbali mambo haya yote kijahilia. Sasa Waislamu wanakumbushwa hii neema ya Allah azza wa jalla juu yao, ili wakumbuke haya mambo mawili, waone faida na waone uzito wa ihtisam na waone hatari ya tafarruq, kwa sababu walipokuwa maadui kanu mutafarriqin, kanu mutanazi'in.
Walikuwa ni wenye kupigana mara kwa mara, wanauana, wanakosoana, wamesimamisha uadui katika mioyo ambayo imekita. Mababu uadui ule wanaopasia kwa mababa na wababa wanaopeleka kwa watoto, uadui ambao takunu mauruthatan jilan an jilin an jil, au maliziki. Sasa hii neema ya i'tisam, hii neema ya taaluf baina alqulub ni neema ambayo inawapelekea Waislamu kuzingatia uzito wa i'tisam na hatari ya tafarruq fi dini Allahi tabaraka wa taala. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwanan, mkawa kutokamana na neema hii ya Allah azza wa jalla ya taaluf, mkawa ni ndugu kitu kimoja, kama ndugu mnapendana, mkawa ni ndugu ambao mnapendana, mmesimama pamoja katika safu moja, kalima yenu ni moja, mwelekeo wenu ni mmoja, msimamo wenu ni mmoja, fikra zenu ni mmoja, na malengo yenu ni malengo mamoja. Hii ni neema kubwa ya Allah subhanahu. Msipozingatia neema hii, basi endelea mbele ya aya. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Ili tuelewe uzito wa neema hii, tunakumbushwa ya kwamba tulikuwa katika ukingo wa moto wa Jahannam. Waislamu walikuwa katika ukingo wa moto wa Jahannam. Bila ya neema ya i'tisam, bila ya neema ya ukhuwa na taaluf baina qulubihim, walikuwa katika ukingo karibia kuingia katika moto wa Jahannam. Fa anqadhakum minha, Allah azza wa jalla akawaokoeni, akawatoa huko katika ukingo wa moto wa Jahannam, mkawa katika barabara ya kuwapeleka katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ma alladhi yajib alaina, tunaposoma aya hii tunawajibika kufanyaje? Tunawajibika awalan an nata'ammal, tuta'ammal haya aliyoyataja Allah azza wa jalla katika aya hii, maana mazito, mambo ambayo yanatakiwa yasongeze mioyo kuingia katika iman na kuelewa hadhihi ni'ma al'azima allati asdaha Allah subhanahu jalla wa ala liibadihi, kwa sababu neema hii lau Waislamu wataipuza, basi watarudi pale pale ambapo alipowaonya Allah subhanahu wa ta'ala kwamba walikuwa wanakaribia kufikia ala shafa hufratin minan nar, na hiyo ni yaum alqiyama. Ama hapa duniani matokeo yake kadhalika ni matokeo ambayo amekwisha kuyataja alhaqu tabaraka wa taala fi qawlihi wala wa ati'u Allah wa ati'u rasul. Tunarudi tena pale pale katika wa'tasimu bihablillahi jami'an wa ati'u Allah al-i'tisam bilkitab wa ati'u ar-rasul al-i'tisam bisunnati an-nabi sunnati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Wala tanaza'u wala tafarraqu wala tanaza'u. Ma hiya an-natija ya Rabb? Ma alladhi yatarattab ala tanazu'i al-muslimin alladhina umiru bil-i'tisam bikitabi Allahi azza wa jalla wa sunnati al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam? Ma alladhi yatarattab ala dhalik? Qala al-haqq tabaraka wa ta'ala fatafshalu. Hadhihi awwal natija. النتيجة الأولى المترتبة على التنازع والتفرق والانقسام هي الفشل. Mtafeli mtakapogawanyika na kufarakiana na kuteta. Swali ni kwamba ikiwa Waislamu hawajasimama na haya ambayo Allah azza wa jalla ameyataja, hal hunaka fashal akthar min hadha alfashal alladhi nahnu fihi alyawm? Je, kuna kufeli zaidi ya huku kufeli ambako tunakuona leo?
Angalia hali za waumini yamnatan wa yasra, mashriqan wa maghriban, shamalan wa januban. Angalia hali za Waislamu katika kila pembe na kona ya dunia, ziko hali gani? In lam yakun hadha huwa alfashal fama huwa alfashal idhan? Ikiwa hizi hali ambazo tunaziona sio kufeli, basi kufeli ni kupi kwa Uislamu? Natija ya pili, watadhhaba rihukum, na nguvu zenu enyi Waislamu zitakwenda. Waislamu na dini ya Uislamu ni dini ya nguvu, na Waislamu ambao wanajinasibisha na dini ya nguvu ni watu walio na nguvu. Wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa wa min ribatil khayl. Uislamu ni dini ya nguvu. Quwwa fil ilm, quwwa fil mal, quwwa fil atad, quwwa fi al-iqtisad, quwwa fi at-tawajjuh, quwwa fi al-aqida, quwwa fi al-mabadi. Hadhihi hiya quwwa al-islam, quwwa al-islam wa quwwa al-muslimin tanbathiqu min hadhihi al-qiwa allati dhakarnaha. Lakini panapotokea atanazu wa tafarruq, fala wujuda lihadhihi alquwa, panakuwa hii quwa haina mwelekeo wala haina pahala. Walihadha yaqulu alhaqu tabaraka wa taala fatafshalu wa tadhhaba rihukum, na nguvu zenu zote zitaondoka. Arrih hiya alquwa almurad biha fi hadhihi alaya. Wasbiru inna Allaha ma'a sabirin. Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu, anajua ya kwamba al-i'tisam bilkitab was sunna, al-i'tisam jami'an bilkitabi was sunna tatatallab as-sabr, kunahitajia subra, si mambo rahisi. Ndio maana anatuambia katika sura al-Asr, sura ambayo qala anha al-Imam Ash-Shafi'i Muhammad bin Idris rahmatullahi ta'ala alayhi, law ma anzala Allahu azza wa jalla ala ibadihi illa surat al-asr lakafatuhum. Sura adhima ambayo lau kama pangelishuka sura hiyo tu peke yake ilikuwa inatosha. Yaqulu tabaraka wa taala fi khitami hadhihi sura, kuhusiana na wale ambao wameepuka hasara, wale ambao wameikimbia hasara ambayo wanaipata kila mwanadamu. Qala tabaraka wa taala, illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Hadhihi hiya usus al-i'tisam bil kitabi wa sunnah. Fal-i'tisam bil kitabi wa sunnah qa'im ala at-tawasi bil haqq wat-tawasi bis sabr, وليس هناك أحد أكبر من أن يوصى ولا أصغر من أن يوصي. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. نفعني الله وإياكم بما ذكرت وسمعتم، والحمد لله أولا وآخرا.